Mtazamaji, wakati umewadia wa habari za Boss saa 1, tarehe leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi ni wa kwanza. Nafahamika kama Judy Ngongodi Kiongo na anayenisaidia kwa lugha ishara ni Felix Otieno. Karibu. Uzinduzi wa kongamano la maonyesho ya ubunifu almaarufu Pwani Innovation Week kwa vijana limezinduliwa rasmi katika jumba la makavazi ya Swahili Pot hapa Mombasa. Wakizungumza katika hafla hiyo, mwanzilishi wa Swahili Pot Mohamuud Noor na mkurugenzi mkuu wa Chama cha Kitaifa cha Biashara na Viwanda KNCCI James Kitavi wamesema vijana watajifunza jinsi ya kujitegemea pamoja na kukuza vipaji vyao. Kongamano hili linatazamiwa kufanyika Machi tarehe 28 hadi 31.
Baadhi ya matatizo ambayo tuko nayo kama jamii, but at the same, kwa wakati huo huo ni ubunifu ambazo zitaweza kuwapatia wao pesa ili waweze kujiajiri wao kazi na pia kuajiri wengine, because tunaamini wengi wa vijana wetu kupunguza hizi shida za ajira, itabidi watu wao wenyewe watafute njia za kuandika kazi na kuandika vijana wenzao, kwa sababu ukiangalia zile namba za kazi ambazo serikali inaandika ni chache sana, lakini future yetu iko katika vijana wenyewe kujiajiri, na ndio sababu tunapeana fursa hii. Na pia tutakuwa tunawapatia nafasi kukutana na watu tofauti tofauti ambayo wanarahisisha zile biashara zao ama ubunifu wao, watu kutoka serikali kuu, watu kutoka serikali ya kaunti na pia washikadau wa kibinafsi ambayo wanaweza kuwekeza katika hizi ubunifu.
The Chamber of Commerce and Industry has partnered with Swahili Pot to lobby and ensure that we have the right policies in place to support innovation and innovators to thrive within the region.